Mama mdogo, ufungulie mlango nikaongee na mama yangu.
Kukaa na kumwongelea mtu aliyekufa ni dhambi kwa Mungu.
Mama yangu hajafa, mimi huwa namuona tena nalia, anasema tumsaidie.
Watu wanajaribu kutushauri kwamba inawezekana inatokana na kutomvalisha ile nyuzi ya sanda marehemu mama yake.
Hapana, msimfunge.
Simba bado mbichi, ameweka mwanamke ndani.
Hujisikii uoga kuishi kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio aliofariki, hata 40 yake bado haijamalizika?
Mwanamke hapigwi. Kawaida mwanamke anakanywa tu.
We nimekukuta oehahe tu, mnuka kikwapa, una chochote.
Muache aondoke zake kwao ili uweze kupata huo uhuru wa wewe na Aurata. Kwani mimi sitaki kumwacha.
Nakupa hongera kwa kuwa hodari wa kuwashauri watu waue wake zao ili wewe uwe rafiki bora.
Umenichoka sasa, ndio unatafuta kila aina ya sababu, kila aina ya mbinu.
Mtoto huwa anadai anamuona mama yake, tena huwa wanakaa wanaongea na mama yake huwa anamwambia yeye hajafa.
Katika macho ya watu wengi dada yako amekufa. Kila nikipiga shikebi yangu naonyesha dada yako umemuua wewe.
Acha kupaswa kumshika huyu sasa mtu mwingine.